Ufunguzi wa kozi ya wahudumu wa mabasi masafa marefu na mijini tukiwa salama. Nimepokea hotuba ya mkuu wa chuo kuhusu umuhimu wa mafunzo haya kwetu binafsi na kwa serikali yetu inayoongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Hivyo naamini baada ya mafunzo haya mtakuwa mabalozi wazuri wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kwenye utoaji wa huduma bora kwa abiria, utatuzi wa malalamiko ya wateja, matumizi ya tiketi mtandao, utunzaji wa mizigo na utambuzi wa bidhaa hatarishi kwa kuzingatia kanuni za usafirishaji mizigo hatarishi, usalama wa abiria na mali zao, usafi na utunzaji wa mazingira. Hivyo natoa wito kwa uongozi wa chuo kuendelea kuwa wabunifu na kufanya kazi kwa weledi mkubwa ili kukifanya chuo chetu kuwa mahali sahihi pa kupatia mafunzo stahiki. Ni dhahiri kuwa kuwepo kwa mafunzo haya ni matokeo ya juhudi za serikali kupitia Wizara ya Uchukuzi pamoja na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia waliowezesha kuwepo kwa mradi huu wa East Africa Skills for Transformation and Regional Integration Project unafadhiliwa na Benki ya Dunia ambapo ni mkopo wa serikali. Pia napenda kupongeza uongozi wa chuo, wataaluma na wafanyakazi wote kwa kazi nzuri wanaoifanya na kuhakikisha kuwa mafunzo haya yanafanyika katika mkoa wetu wa Morogoro. Ombi langu kwa chuo ni kuhakikisha kinatoa mafunzo haya mara kwa mara ili wataalamu hawa waendelee kutoa huduma zinazokidhi mahitaji ya abiria wao. Ndugu zangu, nimefurahi sana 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 kuona tunaanza kuwarasmisha kada hii na kuwa kada inayotambulika. Ni kada muhimu mno mno mno, lakini watu waga wanaichukulia poa tu kwa sababu atapanda basi ataenda ameshafika salama, lakini hawawezi kujua umuhimu wa watu kama hawa. Watu wa huduma kwa huduma za mabasi ni muhimu sana sana sana. Yaani ni watu ambao bila wao mambo yako hayaendi, lakini waga tuna tabia tu ya ukishafika umeshawasahau. Mimi natamani sana kama wakirasimishwa na wakawa na wenyewe wanakuwa ni ajira rasmi, wanakuwa wana haki zao. Wengi wao nikiwaona ni watoto wadogo, ni vijana ambao wanatamani kukua katika maisha yao. Sasa kuwa na kazi ambayo huna uhakika nayo, unakuwa kama kibarua na ni kijana, huna future, wanashindwa kukaa kutulia saa nyingine na kufanya kazi zao vizuri, kwa sababu hata kesho yake haifahamu.
Kwamba haya mafunzo yanadhaminiwa na mradi wa EASTRIP na ameelezea yale malengo, na tunashukuru katika yale malengo ambayo tunayo, moja tuliweka mahususi kabisa la kuhakikisha kwamba wale ambao hawabenefit moja kwa moja na ule mradi nao wanapata hii huduma. Kwa hiyo tukaweka lengo ambalo la kuwawezesha kuwezesha jamii kupata elimu, na sisi tukaselect moja kwa moja kwenye upande wa usafirishaji, na leo hii unaona tunatoa mafunzo haya kwa wahudumu wa mabasi yaendayo masafa marefu, lakini pia na mijini. Mheshimiwa mgeni rasmi, japo sio kwa umuhimu, ni matumaini yangu washiriki hawa watakuwa mabalozi wazuri wa mafunzo haya na watayatumia katika kuboresha utendaji wao wa kazi na hivyo kuisaidia serikali katika majukumu ya kutoa huduma nzuri kwa wananchi wake. Nimesema mwanzoni, ukiwa hapa kama mkuu wa wilaya, najua kuna hayo mambo yanakuwa hasa kwenye usalama wa afya za watu, mali zao na kadhalika. Basi hawa pia na mabalozi wako watakuja kukusaidia kufanya hizo kazi. Nitoe tu rai kwa wahudumu wa mabasi haya yaendayo masafa marefu na mijini ambao bado hawajapata mafunzo, watumie fursa hii kujienroll au kuomba kufanya haya mafunzo zaidi katika kampasi zetu za Dar es Salaam, kwa sababu kama tulivyosema tuna ufadhili ndio sasa hivi, lakini utaisha na ufadhili hauchukui kila mtu, baadaye inabidi wengine wajigharamie, na gharama zake sio kubwa, ni gharama ambazo kila mtu anaweza tu akazimudu.
Huyu ambaye tunamuita mhudumu wa gari au kondakta hatuna takwimu nao. Kwa hiyo kupitia mafunzo haya sisi kama LATRA tunaenda kuwasajili, watasajiliwa na watakuwa na ID zao, watatambulika rasmi. Lakini kupitia mafunzo haya na kupitia sheria ambayo imepitishwa hivi karibuni, wahudumu wataweza basi kuwa na mikataba. Kupitia mafunzo haya, maana yake ni kwamba uweledi unaongezeka na tunarasimisha eneo hili, basi wataongezewa mikataba, watapewa mikataba, na kwa sababu hiyo basi tunatarajia kwamba sekta itakuwa rasmi, itarasimishwa, watakuwa na bima na watakuwa wataunganishwa kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii na kadhalika.